BMG, pamoja daima.
Tumepata takribani bilioni 8.3 kama mkoa kwa ajili ya miradi 22 ambayo itakava takribani kilomita 238. Lakini pamoja na hiyo tumepokea karibu milioni 900 kujenga uwezo wa vyombo vya usimamizi wa miradi ya maji, manake zile kamati za maji na kujenga uwezo wa kiufundi. Leo hii hapa tulivyo tunapokea awamu ya kwanza ya mabomba haya ambayo yanaenda kufanya kazi kwenye miradi hii 22. Sasa tunategemea miradi hii itahudumia takribani watu 100,000 kama na 22,000 itakapokuwa imekamilika. Tunategemea kufika wakati wa mwaka mpya Januari 2021 miradi hii iwe imekamilika na iwe inatoa maji kwa wananchi wote, na hivyo kutuongezea kama ilivyotajwa kwenye ilani uwezo wa kutoa maji safi na salama kwa wananchi wetu, haswa maeneo ya vijijini. Kama mnavyojua kwenye mkoa wetu wa Mwanza, maeneo ya manispaa ya Ilemela na jiji la Mwanza kwa sasa, kwa mwongozo, hata halmashauri pale ya Magu na Misungwi wako chini ya mamlaka ya maji safi na mazingira ambayo inaitwa MWAUWASA. Kwa hiyo tumshukuru sana Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Hii miradi aliiasisi mwenyewe na sasa tunaona utekelezaji wa kasi ukifanyika na hivyo kutekeleza ahadi zake katika ilani. Na hii ni programu inayoendelea, si programu mpya, ni programu ambayo inaendelea na utekelezaji unaendelea. Kwa hiyo wasije kuna dhana ya kufikiri kwamba labda tuko kwenye uchaguzi. Sasa kwenye uchaguzi serikali haisimami kuhakikisha wananchi wake wanapata huduma. Na hii si programu mpya. Hii ni programu endelevu ya kuhakikisha wananchi wetu wanapata maji safi na salama, haswa maeneo ya vijijini ambako mahitaji ni makubwa zaidi. Lakini kwenye utekelezaji wa ilani hata maeneo ya mjini nayo yana malengo yake ya utekelezaji. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana RUWASA, niwashukuru sana Wizara ya Maji na wadau wote. Kazi kubwa sasa ni kusimamia miradi hii ikamilike, kwa sababu hiyo ndio changamoto nyingine. Na nitoe rai kwenye ngazi zetu za halmashauri na RUWASA, tusimamie miradi ikamilike. Vifaa sasa serikali imesimamia, vifaa vimefika. Sasa miradi ikamilike kwa muda na ikiwezekana hata ikamilike kabla ya wakati, kwa sababu hatuna kisingizio.
Kwa ufupi ni kwamba mkoa wa Mwanza ni moja kati ya mikoa 17 inayotekeleza program ya Pay for Results kati ya mikoa 25 Tanzania bara, na programu hii kwa mkoa wa Mwanza inatekelezwa katika wilaya 5. Kwa hiyo kwa mkoa tunaondoa wilaya za Ilemela na Nyamagana ambazo ziko chini ya huduma ya mamlaka ya maji mjini Mwanza MWAUWASA. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mkoa wetu ulipokea jumla ya shilingi bilioni 8.34 na kati ya hizo bilioni 7.15 zitatumika katika miundombinu. Fedha nyingine ni kwa ajili ya uwezeshaji na kuboresha vyombo vya watumia maji. Leo tunapokea mabomba kwa ajili ya kutekeleza miradi 22 ambayo itahudumia wakazi wapatao 121,674 kupitia mtandao wa kilomita takribani 237 na tutajenga matenki 15 na vituo vya kuchotea maji 233. Hii ni sehemu tu ya awamu ya kwanza. Gari la kwanza lilifika jana na haya ni matatu na bado tunaendelea kupokea mengine. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunaomba utusaidie kupokea bomba hizi ili iweze kuturuhusu tuendelee na kazi.